Hata begi lako basi sasa hivi chumbani najua unapafahamu.
Wala usijali, nitapeleka mwenyewe tu.
Unapenda kunisurprise sawa, lakini surprise ya leo mbona ipo tofauti kidogo.
Kwa nini?
Umekuja na mabegi yote haya. Na sio kawaida yako.
Kwani vibaya kurudi kwetu?
Sawa dada, mkataa kwao mtumwa.
Kaka, kwa sasa hivi mimi naona nimeshakuwa kama Mrs. Bahati Mbaya.
Bahati mbaya kivipi?
Maana imekuwa kila mji ambao unaupata wala hata sidumu. Hata huu nao imekuwa hivyo hivyo. Huu nao pia nao nimeachika.
Umeachika? Dada, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, nyumba ya nne, hii yote miji yako.
Kaka, mimi sijui ninapokosea, lakini mimi nahisi tu kuna mkono wa mtu hapo, sio bure. Haiwezi ikawa kirahisi kama hivi.
Dada, ifikie muda maisha yako yawe tu hapa hapa nyumbani. Ona akina Hadija hapo na kutolea mfano, maisha yake anaendesha kwa biashara, so lazima kuolewa. Ona mimi kaka yako nipo hapa, ulishawahi kukuta labda nipo na mke? Na wewe ifikie muda maisha yako uendeshe hapa nyumbani.
Yaani namaanisha niwe msimbe?
Sina maana hiyo, maisha sio kuolewa tu.
Kifupi tu, maisha ya usimbe mimi siyawezi. Hapa nimekuja tu kupumzika, nipumzishe akili. Ila nikipata mwanaume mwingine naolewa. Kwa kweli kukaa nyumbani eti nikae nilizike, sijaolewa, ni msimbe. Tanisamee. Nahisi bahati yangu bado sijampata.
Shoga yangu.
Vipi tena? Twende salamu yetu.
Waleo leo wa moto moto ni kwetu tu, upati kwenye redio wala kwenye TV.
Wa moto moto ni kwetu tu, upati kwenye redio wala kwenye TV. Haki ya Mungu, naomba unipe wale leo wa moto moto, maana nina kitu hicho.
Shoga shoga shoga, kaa kwa kutuliza mshono tena, kaa mdada utulie.
Nije kwa password. Haya, naomba unipe.
Unamjua Mwalimu Matanda?
Nampata huyu ni mwenye ndevu zake mjini.
Kafumaniwa.
Tuachane na hilo, nina kitu new. Unajua kitu kipya eh? Unakijua? Mume wa Hawa katoka. Habari ya mjini, magazeti hela.
We usiniambie.
Habari bure, magazeti hela.
Katoka.
Mimi ndo ndugu yake.
Ehe.
Mume wa Hawa katoka.
Katoka.
Katoka. Njoo kwa password. Hapa ni kwao. Ni kwetu. Katoka.
Sasa dada, tusitake hapa kukaza. Yaani ni mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba.
Mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Yaani hivi.
Yaani mpaka hivi kieleweke.
Subiri kwanza. Yaani nataka imfikie huyo mkewe.
Anajiita wifi wifini. Nataka kimfikie.
Yaani hapa nikitoa mguu wangu yani ni
Yaani hivi. Haki ya Mungu imfikie. Sijui nije au ngoja nimalizie kazi zangu alafu nitakuja.
Watalii lakini mkali amenishika maumivu kwa mbali, ila naona raha, pengine sijali, mimi sije nikafa, wamefika wengi, 85. Vipi shoga yangu?
poa tu shoga yangu.
Karibu. Maana naona mbio mbio huko ulikotoka heri.
Hey, we acha tu shoga yangu. Yaani hapa nilipo nina ubuyu. Hey.
Ulivyoishiwe mapya.
Yaani nimeona nikikaa nao. Nasikia mumewe katoka.